Tukilifanya vizuri jambo hili, tutaweza kuongeza fursa kwa vijana wetu ambao watakwenda kufanya kazi kwenye maeneo mbalimbali hapa nchini, lakini na nje ya nchi. Na sasa kuitangaza Zanzibar kwenye maeneo mbalimbali, tukikumbuka kwamba Zanzibar ni visiwa, lakini uchumi wetu unategemea sana suala zima la utalii. Zaidi ya asilimia 31 ya pato la taifa kwa maana ya Zanzibar basi inatokana kwenye utalii. Sasa nyinyi mnakwenda kuhudumia mahoteli Ethic, naamini hayo walimu wameshawafundisha vizuri sana, ndio maana tumesema mmewiva. Sitegemei, na mimi nimefurahi, nilikuwa nasikiliza hapa, moja kati ya kitu ambacho nilikuwa nakiheshimu sana na nilikuwa nasikiliza nisikie tu kama changamoto zilitokea, labda kulikuwa na pahala ethics hazikwenda vizuri, nidhamu, wanafunzi walifukuzwa kwa sababu ya utovu wa nidhamu, vitu kama hivyo. Lakini nawashukuru sana walimu, mwenyekiti, wote wameeleza kwamba mambo yamekwenda vizuri, na kupongezeni sana sana sana. Hata hapa kwetu sasa ukiangalia kwenye fani hizi, ukienda kwenye mahoteli yetu, inawezekana kuna asilimia ndogo sana ya Wazanzibari ambao wanafanya kazi katika maeneo haya. Sasa muda umefika kuhakikisha kwamba tunatumia fursa hizi ili kuona kwamba nafasi hizi tunakwenda kuzifanyia kazi kwa mujibu wa ushindani wa soko lilivyo. Hii ni biashara, na hili nataka niwaambie vijana wetu, kusiwe na dhana kwa sababu mimi Mzanzibari tu nitapata fursa. Watu wanataka mtu ambaye ataweza kufanya vizuri katika hilo eneo, na tuelewe kutakuwa na competition kubwa ya soko la ajira hizi, sababu wenzetu wa Kenya wanafanya vizuri kwenye haya maeneo, Tanzania bara wanafanya vizuri kwenye haya maeneo na nchi nyingine nyingi. Kwa hiyo lazima na sisi tuende tukakompiti kwenye soko. Ahadi yetu serikali ni kuhakikisha tutaendelea kuwaunga mkono kwa hali na mali, na msisite pale ambapo mnaona kuna jambo lolote, basi kuleta ama kukaa pamoja na serikali, na mimi niwahakikishie tutalishughulikia kwa haraka ili mambo haya yaende vizuri. Sasa tuache tabia ile ya kutokuheshimu misingi ya kazi ambazo tunakwenda kufanya. Tukifanya hivyo na tukiweza kuheshimu maadili ya kazi zetu, always tutafanikiwa. Na sisi tunaomba mfanikiwe na nyinyi muwe mfano mzuri wa kuitangaza Zanzibar, wa kuitangaza Tanzania, lakini wa kuitangaza pia Afrika. Na mimi naamini hilo mnaliweza kabisa. Sina hofu. Zanzibar tuna mahoteli mengi ya utalii, sasa hivi tunakaribia 700. Tunamshukuru sana Mheshimiwa Rais Dr. Mwinyi kwa kuweka mazingira mazuri sana kwenye suala zima la uwekezaji. Karibuni tutaanza kufungua visiwa hivi. Kuna investors tumewapa, wamefanya vizuri sana. Karibuni tutaanza kufungua, na nadhani si muda mrefu tutaanza kufungua kisiwa cha Bawe. Naamini kule nao watahitaji watu kama nyinyi, na ni hoteli kubwa. Nimeambiwa pale kuna vyumba reti zake zinaanza dola 3,000 mpaka dola 23,000 kwa usiku mmoja, sio kwa mwezi, kwa usiku Moja. Sasa hizi ni fursa nyingine ambazo Mheshimiwa Rais wetu amefanya kazi kubwa. Visiwa vilikuwa vimekaa tu ama vilikuwa havina tija kubwa kwa kweli, lakini sasa hivi kuna wawekezaji, mwekezaji anawekeza mpaka dola milioni 80. Taona karibuni mtakaopata fursa ya kuajiriwa kwenye maeneo hayo ya visiwa na maeneo mengine, mwende mkafanye kazi kwa uaminifu mkubwa na umakini mkubwa. Nyinyi naamini mtakuwa mabalozi wazuri sana wa kuhakikisha kwamba sasa sekta hii inakwenda kufanya vizuri na Wazanzibari tunapata fursa ya kuweza kufanya vizuri katika eneo.